Na vijana wenzake makada wakubwa wa Chama cha Mapinduzi walihitilafiana na wenzake waliathirika, wengine waliondolewa waziri, vijana kama wawili, siwataji majina. Na baada ya kifo cha rais wa awamu ya tano, kaingia rais wa awamu ya sita aliyekuwa makamu wa rais mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa, samahani kabla hujafika huko.
Mm.
Inasemekana kwamba Makonda alikuwa na kashifa, mara alikuwa amegushi vyeti, mara alitumia vyeti feki. Inakuwaje tena sasa amechaguliwa tena hivi? Na maana tayari ana vigezo?
Swala la kugushi vyeti, mimi ni mtu makini, siwezi kuzungumzia jambo ambalo sina uhakika. Mimi jambo ambalo nina uhakika, yeye anaitwa Paul Makonda na amehitimu fani ya procurement, ana elimu, amesoma chuoni fani ya procurement. Sasa haijalishi kama alisomea jina la mtu mwingine, hilo mimi siwezi kuzungumzia sana kwa sina uhakika. Hayo ni malumbano ya watu ambao walikuwa wanakinzana. Yuko mchungaji mmoja alituhumiwa na yeye kwamba anauza madawa ya kulevya, na yeye akaanza kumtuhumu kwamba amegushi vyeti, jina lake halisi ni Daudi Bashite. Sasa yale ni malumbano pia watu waliogombana. Kwa hiyo hatuwezi kuyatilia maanani kwenye ulimwengu wa watu makini. Kwa hiyo mimi ni mtu makini, nasema yule anaitwa Paul Makonda, sina uthibitisho, sina ushahidi kama aligushi vyeti. Kwa hiyo nikija katika hoja kwamba alihitilafiana na makada wenzake, na baada ya serikali ya awamu ya sita kuingia madarakani ukiwa na ukimya, kasahaulika kabisa, hajawahi kuteuliwa nafasi yote, na watu walisema sio timu mama hii, timu mama.
Haya.
Sasa baada ya kuteuliwa jana, watu walipopata kwenye habari jana na leo, ukienda Mbeya kule leo kuta wanasema juha tufile Nyambala.
Mm.
Ukienda kule Kagera wanasema ma we, maana watu wengi wa kutegemea.
Mm. Mm. Ni kweli.
Ukienda kusini anasema kumbe nyako, watu wa kusini sasa hawakutegemea kama anaweza anaweza kuteuliwa.
Ni kweli. Mm.
Hii inadhihirisha kwamba Chama cha Mapinduzi ni watu ambao wanavumiliana, wakihitilafiana hawatupani kwa kiwango kikubwa, unahifadhiwa tu kama hazina, na ukiwa na mvumilivu kama Makonda, basi baadaye unaweza kupata nafasi ambayo hata jamii haikutegemea.
Mm.
Na jambo hili nadhani hata Mheshimiwa Bashiru na siku atapewa nafasi, Bashiru Ali Kakulwa aliyekuwa katibu mkuu wa CCM ambaye pia aliwahi kuwa katibu mkuu kiongozi Ikulu kwa muda wa siku 30 ama 40, akaondolewa baada ya kuapishwa rais wa awamu ya sita.
Mm. Mm.
Hata aliyekuwa spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai anaweza kupata nafasi wakati mwingine, wakati wote. Kwa hiyo CCM ni watu wanaovumiliana. Maana chama, dhana ya chama ili kidumu, ili kiendelee, kuna dhana ile ile kama ya ndoa. Maana misingi ya maendeleo ya ndoa iko mitano. Msingi wa kwanza ni kupendana, wa pili ni kuridhishana, wa tatu ni kuheshimiana, wa nne ni kuvumiliana na watano ni kusameheana. Na chama cha siasa.